Anakupenda na analipenda kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushuhuda. Kipindi nimeenda huko nyumbani nimemaliza kama wiki moja. Kipindi hicho tumelala usiku, mimi nikasikia mtoto kama anakohoa. Nikaamka nikamwangalia, nilivyomwangalia nikamuona kwenye pua kuna damu. Nikamwamsha, nilivyomwamsha nikamwangalia, nikasema labda ana vidonda, ni kikohozi cha vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ile ikafika, mtoto yaani kulia halii, akilia napo unamuona tu anadondosha machozi. Kumbe nilivyomvua nguo zote nikakuta hapa na hapa kwenye tako amechanjwa chale. Nikasema hivi Mungu mimi mtumishi wako kabisa umekubali mchawi aingie ndani kabisa kuja kumchanja chale mwanangu. Umeanzia wapi mpaka ukakubali kabisa kwa mtumishi wa Mungu mchawi akaingia? Hapo mtoto yani halii kabisa. Yaani ile ya kusema atoe sauti hamna. Siku ya pili akapiga chafya, alivyopiga chafya katokea damu puani. Nikasema mwanangu amekuaje? Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu amekuaje? Mbona hali hii nilitoka nyumbani ni mzima, leo ndo amekuwa hivi mwanangu? Ina maana mimi tulitoka tuko wanne, niende na watoto wawili. Mungu naomba unisaidie. Hapo mama akatafuta wana maombezi, walikuwa wanalala hapo hapo nyumbani, wakawa wanamuombea na mchungaji alikuwa anakuja asubuhi anamuombea, usiku anakuja wana maombezi, na mimi nakuwa nashiriki nao namuombea. Nikasema Mungu, kama ni mchawi nahitaji uchawi wake umrudie ye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndo usiku wa siku ya nne tulikuwa tumelala, tukaomba, tukaomba, tulivyoomba nikaona mtoto anatoka jasho mwili mzima. Nikasema hivi